Tuna ajenda kubwa ya mazingira. Mazingira yetu yanaharibika. Mabadiliko ya tabia ya nchi sasa hivi sio, sasa hivi ni vita. Ni vita ya awamu ya kizazi hiki. Tumeona juzi kule kusini kimbunga Cyclone, kimbunga Hidaya. Na Hidaya mnajua kikufika, kilishia njiani. Kilichofika tu ni ile salamu za rasharasha za awali. Kwa hiyo kama Hidaya yenyewe ingefika, ile Hidaya ambayo ilikuwa inasemewa kwenye mitandao, ilikuwa inatolewa ripoti ya wenzetu wa TMA, nadhani ni hali ilikuwa mbaya sana, au sio? Sasa ile Hidaya ni matokeo ya mabadiliko ya tabia nchi. Mabadiliko ya tabia nchi maana yake ni kwamba tumeharibu mazingira, tumekata miti ovyo, tumezalisha hewa ya kaboni nyingi, tumevuruga ule mtandao wa ile tabia ya kimazingira. Sasa kwa mujibu wa sheria ambayo nilikuwa nao leo, Bwana Kambuzi amenionyesha pale, kwa mujibu wa sheria hii hapa. Hii ndio sheria ya mazingira. Hii sheria ya mazingira hii inalitambua Baraza la Usimamizi wa Mazingira kama baraza kiongozi wa mazingira nchini. Hii hapa chini ya ofisi ya makamu wa rais. Sasa sisi kama baraza kiongozi lazima tutoe uongozi wetu kwa wenzetu. Sisi ndio kiungo kati ya mazingira na Watanzania wenzetu. Kwenye sheria humu ndani imegusa kila sekta, lakini bado inatambua NEMC kama baraza kiongozi na inamtambua mkurugenzi wa mazingira nchini kama kiongozi wa mazingira nchini. Kwa sisi kazi yetu ni kuprovide leadership. Naombeni sana mwende mkatumie nguvu kubwa kwenye kuelimisha zaidi. Sawa? Tupunguze kwenye kudhibiti, tuboreshe kwenye uhifadhi pamoja na kuelimisha wenzetu. Si kama nimeelewana?